Yes, alright, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Blue Monday, siku ya Jumatatu, tarehe ni 15 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama kawaida, kama ilivyo ada, naanza kufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi. Gazeti lako la Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba uongozi Samia afurahia mpango mafunzo serikali za mitaa. Okay, huku nako kizungumkuti maisha ya vioni, uchunguzi wabaini jinsi wanafunzi wanavyonasa katikati ya masomo na mapenzi. Katikati ya masomo na mapenzi. Hapa anasema Kabudi atoa sababu kukataa mapendekezo ya haki za binadamu. Okay, naam. Hapa sema kesi za Mbowe Sabaya kuendelea kuunguruma. Hiyo ni kesi za Mbowe na Sabaya kuendelea kuunguruma. Hapa twende gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Pablo ataka pila la hivi. Okay, pia afundisha kwa chati mastaa wa ukata unahodha. Okay, bila kusahau kufuzu WC kesho ni Cameroon vs Ivory Coast ambayo game itapigwa saa 4 kamili majira ya usiku. Okay, hapa nasema kwamba Sancho apata mtetezi. Hiyo ni Sancho apata mtetezi. Huku nako mipasi inasukwa, Kaze atangaza balaa jingine Yanga Sports Club, awataja Pep Guardiola na Klopp. Okay, naam, inapendeza ukiona hapo katika habari picha. Jamvi la habari ndo ninalo hapa mezani na kuletea kurasa zake za mbele kabisa. Linaanza kwa kutujuza kwamba BOT yahusishwa uporaji wa hekalu. Okay, wananchi nao waongeza uelewa juu ya uviko 19. Okay, naam, hapa nasema polisi Geita wamshangaa mbunge wa Mbowe. Polisi Geita wamshangaa mbunge wa Mbowe. Okay, tunajiimarisha kiulinzi. Hiyo ni Rais Samia asema tunajiimarisha kiulinzi. Asema pia jengo la chuo cha ulinzi cha taifa NDC itasaidia kuwapa wanafunzi mafunzo nchini na kuimarika kimedani. Okay, hilo ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mtoto wa miaka 6 ajiua kwa bastola. Mtoto wa miaka 6 ajiua kwa bastola. Samia naye aagiza chuo cha ulinzi kifunze maofisa vijana. Pia afurahia ma-RC na mades kunolewa hapo. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Chongolo aonya wastafu fedha za Tasafu. Huyo ni Chongolo aonya wastafu fedha za Tasafu. Okay, ataka vitabu vya wana mapinduzi. Ataka vitabu vya wana mapinduzi. Okay, hiyo ni kuhusu Rais Samia aagiza chuo cha ulinzi kifunze maofisa vijana. Okay. Naam, Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba Stars yalinda heshima. Stars yalinda heshima. Ni vipi ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako Pablo aitumia Cambiaso kusoma wachezaji. Hiyo ni Pablo aitumia Cambiaso kusoma wachezaji. Okay, Nabi naye asema Namungo hamchomoki. Hiyo ni kocha huyo Nabi asema Namungo hawachomoki. Okay, mezani na kuletea gazeti la Nipashe. Nipashe mwanga wa jamii, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba moto ulivyoteketeza vibanda vya machinga, vibaka wapola, polisi wafunguka. Endelea kupata hiyo taarifa katika ukurasa wa pili. Hapa nasema joto kali la waibua wadau, serikali yaja na mambo 8. Pia abiria madereva makonda wahaha kukosa choo na stendi, choo uko stendi. Okay, naam. Gazeti lako la Nipashe nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Stars Msuva waweka rekodi kufuzu Qatar.
Pia wanajeshi wawazuia hotelini Samatta, Manula na Mwamnyeto waikosa mechi wakidai. Wakidai nini? Ukizama ndani katika gazeti lako la Nipashe upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Tuangalie gazeti la Tanzania Leo. Tanzania Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Shaka awasha moto hasara ya milioni 590. Pia akerwa kukamatwa kukwama kwa miradi wa maji Kitale huko Bukoba. Okay, tunahoji kufuatilia matumizi tasafu. Okay, naam. Hapa nasema Samia ashuhudia matunda JWTZ CDF Mabeyo ampongeza Rais Samia akabidhi jengo la shilingi bilioni 57 NDC. Okay, naam. Twende gazeti la Tanzania Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Pablo naendelea kuisoma Simba. Huyo ni Pablo asema anaendelea kuisoma Simba. Msuva naye aweka rekodi mbele ya Rais Rajoelina. Okay, DRC kucheza mtaona. Hey, okay, naam. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia aipa majukumu JWTZ. Okay, hiyo ni Rais Samia. Shaka naye atoa siku 30 mradi wa maji uliosimama. Okay, huyo ni Shaka. Hapa sema Taifa Stars yalazimishwa sare ugenini. Hiyo ni moja kwa moja matokeo iliyopata Taifa Stars katika mchezo dhidi ya Madagascar. Okay, kwa hiyo Taifa Stars yalazimishwa moja kwa moja katika matokeo na dhidi ya timu ya Madagascar. Nabi naye akiri kambi ya Zanzibar imewasaidia. Huyo ni Nabi akiri kambi ya Zanzibar imewasaidia. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nilikuletea siku hii ya leo, siku ya Jumatatu, tarehe ikiwa ni 15 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021. Basi nakupenda kukaribisha kila asubuhi na mapema mubashara kabisa unaweza kupata hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, bila kusahau polisi Geita wamshangaa mbunge wa Mbowe. Hao ni polisi Geita wamshangaa mbunge wa Mbowe. Na katika michezo na burudani tumeweza kuona Pablo ataka pila la hivi afundisha kwa chati mastaa wa ukataa unahodha. Naam, bila kusahau katika kufuzu WC kesho ni Cameroon vs Ivory Coast ambayo game itapigwa saa 4 kamili majira ya usiku. Okay, basi nakutakia usikivu mjema na utulivu, hususan hichi kipindi cha mwisho wa mwaka. Asanteni sana.